Tulishakubaliana mnada utaendelea, hatuna matatizo nao. Tutaonyesha na barabara ambazo ng'ombe watapita walau kwa wakati huu, kwa sababu ya maelewano na agano ambalo tumelifanya hapa. Lakini atoke mtu hapa ametoa ng'ombe kutoka Katavi alafu na wakuta Tabora Girls kule ndani wanatafuna kule miti tuliyopanda kwa gharama kubwa. Sasa hivi tumepanda miti milioni 10.5. Alafu namkuta kule ananiambia bwana, hapa niko kwenye transit train kule Tabora Girls. Hili jambo ni vizuri tukaelewana vizuri, kiongozi na wananchi tukaelewana vizuri hapa kwamba tunakubali sasa tufanye hivyo. Na watu ambao wana ng'ombe wamekaa humu ndani ya manispaa humu, ambao na wao watajifanya kwamba mimi ng'ombe wangu wanatoka kutoka Katavi wanakwenda Pugu, alafu baadaye jioni tukimcheki tunamkuta hapo. Tunazungumza habari ya mnada. Mnada kizaazaa kilichotokea hakikutokea siku ya Jumamosi. Kizaazaa kilichotokea hapa kilitokea siku ya Jumanne. Nilikuwa napanda miti kwenye kile kituo kinachokwenda kituo cha afya kinaitwa Maili 5. Lakini kwa maana ya agano hili tunalokwenda nalo, tutaheshimu yale yote ambayo tumekubaliana. Hatuna tatizo kabisa, Mheshimiwa Waziri. Tutaheshimu. Lakini kama mtu sasa anataka kutumia agano hili tukubaliane nalo hapa kwamba sasa hii ndio inatoa tiketi ya kwamba ng'ombe waanze kuzagaa mjini manispaa yote, itakuwa ni shida. Maoni yetu ni kwamba bado suluhu kabisa ya kudumu katika tatizo hilo tunalozungumza, unaweza ukaiona iko pembeni kidogo, kwa sababu sasa tunazungumzia mambo ya railways na transportation na nini na nini, na hii ndio iko kote katika sheria. Hata kile kitabu ulichonipa kile ambacho uliniambia nikisome kile lakini yule mtu hajanipatia ile nakala ya kile kitabu. Nimekifurahia sana kile. Wizara ya Mifugo imeliangalia jambo hili vizuri sana. Tunachosema mnada ule tunaosema mnada ambao tutaupeleka baada ya miezi na baada ya makubaliano tutakayofanya, inevitably, Mheshimiwa Waziri, itabidi tufike mahali tuseme hivi, hapa kwa development naona huku airport, huku standard gauge, huku bomba la mafuta, huku maji kutoka ziwa Victoria, huku barabara za World Bank ambazo tunasaidiwa Mheshimiwa Rais ametuletea. Development hii hapa ina contradict sasa process yote hii tunazungumza. Na mstahiki meya na wenzako hapa, nyinyi msije mkafikiri sielewi kwamba mnachofanya hapa. Nyinyi mkifika mahali mnanyamaza kimya. Mkiulizwa waziri anawaulizeni hapa, ye manispaa mnasemaje? Anasema kwa kweli sisi hatuna neno lolote. Ili nini Mheshimiwa Waziri? Mbaya hapa ni mkuu wa mkoa. Huyu ndiye analeta hizi shida. Ndio maana manispaa imekaa. Manispaa kama haiwezi kudefend interest za manispaa hapa, haitufai. Mstahiki Meya njoo hapa, na mkurugenzi mtendaji njoo hapa, semeni. Nyie mnataka tu mkuu wa mkoa yeye ndiye aonekane ni mbaya mbaya mbaya. Sema hapa, mnasema waziri, sisi hatuna cha kusema. Mstahiki Meya, sema kuhusu miti iliyopandwa katika manispaa. Sema kuhusu bustani zilizoko katika manispaa. Sema kuhusu open spaces zilizoko katika manispaa. Sema kuhusu involvement ya watoto mpaka wa shule kuhusu manispaa.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.